Maafisa wa usalama wakiwemo polisi na walinzi wa magereza wanatarajiwa kupata nyongeza mshahara katika kipindi cha sasa cha kifedha endapo bajeti ya ziada itaidhinishwa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa Ndindi Nyoro, jumla ya shilingi bilioni 3.5 zimetengwa kugharamia nyongeza ya mshahara kwa maafisa wa usalama kuambatana na mapendekezo ya jopo kazi linaloongozwa na David Maraga. Wengi watakaonufaika kwenye bajeti hiyo ya ziada ni wakulima wa kahawa.
Security officers are our brothers and sisters, but they continue to live in a manner, Honorable Speaker, that is subhuman. One, because as we know, they don't have a voice, they don't have a union. Honorable Speaker, this House has listened through the Budget Committee to the cries of our security officers, and we have input Kenya shillings, 3.5 billion Kenya shillings for enhancement of salaries for our security officers, Honorable Speaker, in line with the Maraga Task Force. We have provided money for coffee, Cherry Fund, Kenya shillings 3 billion. And Honorable Speaker, we have also provided monies 2 billion to start paying the coffee debts owed to coffee farmers, Honorable Speaker, and coffee societies.